Shiba. Hello guys, hapa hivi niko na support Lewis. It's already 3 a.m. Hata tujalala guys, we are here to support you. Si ndio? Wale ambao wamekuchangia waambie asante.
Asante.
Asante sana, waambie Mungu awabariki.
Mungu awabariki.
Na utapona.
Nitapona.
So guys, kama God alitumia mtu wa nduthi, mtu ana kitu, mtu wa yani mtu wako chini kabisa, like kukuwa destiny helper, eh? Ndio ile familia ya Kwambae Boy iweze kusaidika, hata yeye ataponya ule mtoto. Kumbukeni story ya Job kwa Bible, ile mateso alipitia, kila kitu akauza, but hakupona. But kuna wakati Mungu alikuja na akamponya na akamrejeshea kila kitu. Hivyo hivyo ndio atafanya kwa ule mtoto. Right now as we speak. And Kenya, na nitashinda tu nikisifu wa Kenya. Kenyans ni watu wanakuanga na roho ingine ya utu sana na wanakuanga na unity. Ikikuja ni like kusaidia watu wa kiwango cha chini, watu ambao hawajiwezi kwa community, like wanakuanga na ile unity ya kuja pamoja na kuweza kusaidia. Kumbukeni kwamba yeye yes, alitumika na Mungu, na siwezi elezea ile familia ina feel aje, like kuna mixed reactions, cause hata ukiuliza ule mama ama ule mzee wa ile familia hawezi kuambia anafurahia ama anasikia aje, cause at first anafurahia ya mtoto wao amewaletea baraka, at least watu wamekuja, but at the same time kuna mwenye anapigania maisha yake right now as we speak pale KU. Huyu mtoto alikuwa admitted pale Chogoria. So na si eti alikuwa pale juu ya nini ama nini, ni vile pia ile familia ingekuwa na ile uwezo wa kutransfer mtoto watu wa like a better ama hospitali kubwa, but vile Wakenya walikuja na wakaungana, like kulikuwa kule Kenyatta kulikuwa kunatakikana like a deposit of 250K, 250,000 ndio ile mtoto aweze kuadmitiwa pale KU Kenyatta, pale Kenyatta, not KU, is it KU? Pale KNH, pale Kenyatta. Na Wakenya wakafanya hivyo wakachanga, na najua Mungu ataenda kuponya huyu kijana. Ukiomba, remember this family, ukiomba ombea hii familia. Muliona hiyo wakati yenye huyu kwamba yeye alienda, walikuwa wameenda kutransfer yule mtoto na akaenda akamwona pale hospitali. Huyu ni mtoto mwenye hajaiona brother yake kutoka kwa mgonjwa, kila wakati ni mom, daddy, bro ako wapi, bro ako wapi? Na mnajua tu vizuri sana guys, watoto hawaruhusiwangi kuingia hospitali. So huyu mtoto alikuwa na trauma, like hii kitu ilikuwa inamuaffect sana. Hata hiyo wakati akipatwa pale na yule nduthi guy, like huyu mtoto pia alikuwa amechoka, alikuwa na mawazo ya brother yake and all that. Hiyo kitu ilikuwa inamuaffect vibaya sana. Mnakumbuka that ka video kama wenye mliona huyu mtoto akikuwa transferred, kwamba yeye alikuwa pale, watu walimpeleka pale ma TikTokers, na akaweza kuuliza brother yake, umepona? But brother yake anaitwa Lewis Baraka akamwambia nitapona. Imagine hizo maneno, yani nilisikia tu zilinifanya ni feel like Mungu tu aponye huyu kijana tu kwa ajili ya huyu mtoto, na najua atatenda. So wenye wako na uwezo, on 26th April barabara zote zitakuwa zinaelekea Tharaka Nithi County kwenda kuweza kuchanga hiyo bill ama hiyo pesa ya huyu mtoto isiweze kusimamia matibabu yake yote. Na najua Kenyans tunaweza. Tulikuwa kwa Kaluma Boy, mliona ile miujiza ilifanyika. Pia hii iwezi tushinda, hii iwezi tushinda. Na vile kale ka kijana ika cute, oh my God, mtoto mdogo wa 9 years akona throat cancer. Throat cancer guys. Ni vile pia hatujaambiwa iko stage gani, but tunaomba tu isikuwe imesonga sana. But kama iko stage 1 tu, hiyo ni kitu yenye at least inaweza ikashughulikiwa haraka haraka iwezekanavyo.
Na tusichoke, tusichoke. Unajua, wacha niwaambie kitu moja. Usiwahi ngoja like mtu mwenye pesa, mtu mwenye magari, Mungu amtumie. Si rahisi. Mungu anatumianga wale watu ambao pia wenyewe pia wanahitaji usaidizi kufungua ama kuleta baraka kwa maisha ya mtu mwingine. Mungu si mjinga. Na Mungu anakuanga na sababu ni kwa nini anakutumia wewe ama ametumia fulani. So God had a very genuine reason as to why alitumia ule jamaa. Mtu mwenye uwezo wa chini kabisa kabisa. So tukiomba watu wangu tusisahau ile familia, tusisahau ule mtoto and all that. Na kila mtu yeyote ambaye anakuja pale, mtu yeyote ana contribute. Mliona ma TikTokers wameenda pale kumtembelea ule mtoto, na Obidan anafanya kazi fiti sana. Mliona kina Kawira, you know. Hiyo pesa yako unasema unaenda sijui kutoa wapi ama wapi. Mungu hata apendangi hizo ati direct direct. Mtu anapenda mwenye unatoa, natolea fulani ende akatibiwe. Hiyo sasa hapo ndo baraka unapata, baraka tele tele. So kama uko na uwezo, usisikie aibu kutoa 50, kutoa 20. Kama hiyo Mungu ndo amekubless nayo, bless pia mtu mwingine. Usiogope ati oh, 20 yangu watu wataniona. Ah, ah. Ah, ah. Kutoa ni moyo, si utajiri. Haimaanishi juu wewe uko na gari kama tano, wewe ndio unapaswa kutolea Mungu. Sisi wengine wenye hatuna gari, wenye hatuna kazi, hatupaswi kutoa. Ah, ah. So tarehe 26 mujipange, wenye wanaweza wakafika wafike. But the good thing is hii kitu yote itakuwa live, you know. Na pia kuna wale watu ambao wanaendelea na kutuma support guys, msichoke manguo nini, cause shule zinaenda kufunguliwa, watoto wanataka kurudi shule, wanahitaji school fees, wanahitaji kila kitu and all that. So msichoke, msifikirie like the support imetosha. Hii familia inahitaji a lot. Leave alone mambo ya hospitali, leave alone mambo ya nini ama nini. Hii familia pia ni familia tu, wacha tu nitumie hii neno, ni watu maskini. Like ukiangalia choo hakuna choo, ukiangalia ile nyumba wanalala ni room moja ambao hiyo familia yote watoto sita plus baba na mama 8. Eh? Mnaona hii familia inahitaji a lot, a lot, a lot. But najua tukipatana on that date 26, miracle ita happen. Najua tuwezi ngojanga ati viongozi wetu watusaidie. Kama ni hao viongozi watatusaidia tutachoka sana. Huyo ni mtu hata ukimpigia simu ukimwambia niweke 3K nirudi shule ama niweke 3K nifanye, atakublock ama utapiga akose kuchukua. So sisi kama Wakenya ni heri sasa tukiunite sisi wenyewe tuko tunafanya hizo vitu zote peke yetu. Because our leaders, they are nowhere to be found, they are nowhere to be seen. Na hata wakipatikana hawezi afford like kutoa anything yenye inaweza simamia hiyo nini yote. Yeah. So Wakenya, wacha Mungu aendelee kuwaongezea, wacha Mungu aendelee kuwapea that nini, 'cause si rahisi by the way, kitu ni kujitolea, lakini tumesema kutoa ni moyo, si utajiri. 26th of April, let's meet there. Pale Tharaka Nithi County. Bye bye.